Wazazi wa Tanzania wamekuwa ni waoga kwenye kusapoti vipaji vya watoto wao, wakiamini zaidi katika elimu, kitu ambacho ni tofauti kwa Sefu Mpanda, mzazi wa Baraka Seif ambaye yupo nchini Uholanzi kwa ajili ya majaribio na kliniki kwa wiki mbili. Sefu Mpanda amesema anajisikia faraja kwa sasa, na pia ameeleza katika soka kunahitajika uwekezaji na wasimuone leo Baraka akiwa Ajax, ila kuna changamoto nyingi anazipitia kama mzazi, na Watanzania watambue haikuwa rahisi kufika alipo Baraka.
Baraka amealikwa na Ajax Camp Clinic kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio, na mchakato huo ni mrefu kidogo na umechukua muda, kwa sababu kabla ya wale kukualika ni lazima wakuone, pengine kupitia vyanzo vyao ambavyo wao wenyewe wameviweka. Basi wakiridhika ndio sasa wanatuma zile requirement ambazo mimi kama mzazi au kama mchezaji au mtoto anatakiwa kuwa nayo.
Sefu Mpanda, mzazi wa Baraka Seif, amesema pia Watanzania wasiwe na wasiwasi na uraia wa watoto wake, kwani yeye ni Mtanzania na angependa watoto wake waje wacheze timu ya taifa ya Tanzania na kulisaidia taifa lao.
Natamani kuona watoto wangu wakisaidia nchi yao Tanzania kwenye masuala ya mpira kama watapata bahati ya kuchaguliwa pengine kuiwakilisha national team. Mimi ni mzazi, nitaendelea kuwa mzazi, lakini wale watoto watafikia muda watakuwa na maamuzi yao. Mimi nitawashauri na nitaendelea kuwashauri kwamba wabaki na msemo huu ambao mimi nilikuwa nao.
Baraka Sefu Mpanda ambaye yupo Holanzi kwa majaribio ya kliniki ya soka ya wiki mbili ameambatana na mjomba wake baada ya baba yake kuwa atasafiri kuelekea nchini Hispania kuwapeleka kaka zake wawili katika moja ya timu nchini humo kwa ajili ya akademi ya soka pamoja na masomo ya kawaida. Jambo zuri, maendeleo yake ni mazuri na amekabidhiwa kitambaa cha unahodha akiwa katika akademi ya Ajax.